Kuelekea uwasilishaji wa bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ya mwaka wa fedha 2023/2024, hii leo taasisi na wadau mbalimbali waliopo chini ya wizara hiyo wameanza maonyesho katika viwanja vya Bunge, lengo ikiwa ni kuelezea majukumu yao. Spika wa Bunge Dr. Tulia Akson alitembelea maonyesho hayo.
Pia niipongeze sana wizara yetu kwa kuweza kuleta maonesho haya, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Ni jambo zuri kuleta maonyesho kama haya hapa bungeni ili wabunge tuweze kujionea wenyewe mambo yanayoendelea huko katika maeneo yetu ya uwakilishi. Kwa hiyo nimefurahi sana leo nimeona zoezi hili la anwani ya makazi ambayo yalianza mapema mwaka jana na sasa tumefikia sehemu ambayo yule ambaye tayari ameshasajiliwa anwani yake anaweza kuipata kiganjani kwa kutumia aina yoyote ile ya simu. Jambo ambalo ni zuri sana kwa kweli, na nitumie fursa hii kuwapongeza sana kwa juhudi mbalimbali wizara hii mnazozifanya, kwa sababu mtu kujua anwani yake ni jambo la msingi sana. Na sasa nimeonesha pia kwenye banda lingine, nimeoneshwa mambo mengi, lakini pengine nizungumzie hili la mkongo ambao unaenda kufika majumbani ama nyumbani kwako, ama wao wamesema mlangoni kwako. Ni jambo la muhimu sana na ni la msingi sana, kwa sababu tunapozungumzia matumizi ya data ama matumizi ya teknolojia lazima tuwe tumewezeshwa, na serikali imefanya hivyo, na ndio maana nimeanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwapongeza sana TTCL kwa hatua hizi mnazozichukua, sio tu kuwapelekea huu mkongo kwa maana ya taasisi mbalimbali, lakini kutuletea majumbani mwetu. Kwa hiyo naamini kwamba zitapunguza sana gharama za matumizi ya bando ambayo huwa tunalalamika hapa na pale.
Kampuni ya magazeti ya serikali TSN ni miongoni mwa taasisi ambazo zipo chini ya wizara hiyo.
Hapa tuna magazeti yetu ya serikali, shirika la magazeti ya serikali.
Tumeshiriki katika maonesho haya kuelekea bajeti ya wizara na tumekuja na bidhaa mbalimbali. Kwanza tunashukuru sana serikali kwamba kwa kipindi cha bajeti iliyopita ilituunga mkono sana katika kuwekeza kwenye commercial printing, katika kuhakikisha kwamba taasisi yetu inaboreka na inazidi kusonga mbele. Na tumeungwa mkono, serikali imetuunga mkono kwa kutupa zaidi ya bilioni 30 ambazo tumeendelea kuwekeza kidogo kidogo na kufikia mwaka huu mpya wa fedha unaoanza kufikia Novemba. Tunaamini tutakuwa tumeshakuwa na mtambo wa kisasa sana Afrika Mashariki na ya Kati. Tutaweza kuchapisha sio kwa kiasi kidogo tu, bali kwa skeli kubwa ambayo tunaweza kuwafikia wananchi wahitaji mbalimbali wa machapisho Afrika Mashariki na ya Kati. Na zaidi sana tumekuja na gazeti la mtandao ambalo tunawakaribisha sana waheshimiwa wabunge waje wajiunge na huduma hii ambayo unaweza kuipata siku moja kabla, kuanzia saa 3 usiku kwenye kompyuta ya kawaida, kwenye kishikwambi na kwenye simu janja. Unapata gazeti hili kwa bei ya nusu bei ya magazeti ya kawaida. Lakini zaidi sana pia wanaweza wakapata huduma zingine hizi kama nilivyosema, machapisho ya t-shirts, kofia kwa ajili ya kutumia kwenye jimbo lao na kwa ajili ya wale wadau wao mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha waheshimiwa wabunge kipindi hiki cha siku hizi mbili na wadau wengine mbalimbali watakaotembelea viwanja hivi vya maonesho ya taasisi mbalimbali za wizara ambazo ziko hapa kwenye viwanja vya Bunge.
Jinsi ambavyo tumeona mawasiliano kwetu sisi Airtel kama watu wa huduma, mwelekeo wa kesho tunaenda kusoma budget. Mwaka uliopita tumefanya vizuri sana na actually kuna vitu vingi vimeimprove kama ambavyo nimetangulia kusema awali kwamba sasa hivi mawasiliano yetu, kwa mfano Airtel 4G, minara yetu yote sasa hivi ni 4G. Kumekuwa na urahisishwaji wa mambo mengi ambako katika utoaji wa vibali, NEMC, wizara na kadhalika, wamekuwa wakitusaidia kufanya vitu vingi viende. Kwa hiyo tunaona kama tukiendelea hivyo, Tanzania inaenda kuwa kitovu cha kuunganisha nchi nyingi sana East Africa. Kuna vitu vingi vizuri vinakuja, tunaamini kabisa baada ya serikali kufanya bajeti ya kesho na tukitimiza yale yote ambayo tumeshaanza kuyafanya hapa awali, sisi tunakwenda kwa kitovu kikubwa sana cha kuconnect Afrika katika mawasiliano.
Kwanza tumeweza kurahisisha utalii baada ya kufikisha ndani ya miaka 61 ya uhuru, tumefikisha mawasiliano mpaka kwenye Uhuru Peak katika mlima Kilimanjaro. Kama vile tunavyojua, Uhuru Peak ni kilele cha East Africa. Ukisimama pale unaweza ukaona East Africa yote. Zamani ilikuwa mtalii akipanda juu anakuwa hapatikani mpaka atakapokuwa ameshuka. Ila kwa sasa hivi TTCL tumemwezesha mtalii kuweza kupatikana Kila kituo ambacho anafika kwa kumwekea wifi pamoja na mkongo, kwa hiyo mitandao kule yanapatikana. Vile vile tuna fiber mlangoni kwako. Fiber mlangoni kwako ni huduma ambayo sasa hivi tunamletea Mtanzania mpaka nyumbani kwake bure. Yeye Mtanzania anachotakiwa kufanya ni kulipia kifurushi chake cha mwezi, ambacho sasa hivi tunajua kwamba ili kufikia uchumi wa kidijitali lazima uwe na internet iliyo stable ili kuweza kufanya mawasiliano ya ki-internet pamoja na kufanya uwe na smart home.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ndiye anayetarajiwa kuwasilisha bajeti hiyo bungeni hapo kesho. Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.